Wakati huu tumeweka nadhiri, kila mwana Simba afanye anachoweza kusoma dua, soma Muislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga vizuri ukiombea timu yako ivuke hapa. Kwa lazima pia Wakristo wenzangu, hii ni kwa lazima, fungeni mkiombea dua timu iende nusu finali. Kama unajua nikifanya chochote kile, nikila ugali kwa kande, nikila ugali wa muhogo, Simba atafanikiwa kwenda nusu finali. Fanya kwa imani yako, kwa nafasi yako, timu iende nusu finali ya CAF Champions League. Na wakati huu tupo tayari kufanya chochote ili timu iende nusu finali ya CAF Champions League. Na huu ndio wakati wetu, na Dr. Patrick Motsepe ndio mechi pekee ambayo atakaa mezani na kuitizama, kwa sababu ni bingwa namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 5 barani Afrika.
Bwana daktari, tumeona shirikisho la mpira TFF la nchi hii likitoa taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji nyota au wale maalum wa Simba na Yanga kwa pamoja watacheza mchezo mmoja tu wa kimataifa kule Azerbaijani, alafu wataruhusiwa kurudi kwenye vilabu vyao kujiandaa kuelekea mchezo huu. Hii kwa klabu ya Simba ambayo ni klabu yako, unaona itaongeza tija kwa kiwango gani kuelekea tarehe 29?
Ni faida kubwa sana. Binafsi mimi nilitamani hata wasingeondoka, wangebakia tu, lakini unajua Simba na Yanga ni custodian wa TFF. TFF ni baba yao, unaelewa? Yes, wanaheshimu mamlaka, lazima uheshimu authorities, na TFF ndio wenye mpira wao, unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuwakatalia kutoa wachezaji wanaowahitaji, unanielewa? Lakini pia personal issues, maana yake wachezaji kutengeneza CV zao kama wao wenyewe lazima watengeneze CV kupitia national team na club level, unaelewa? Ndio maana timu ya Yanga na Simba wakaruhusu wachezaji wao kwenda. Lakini uangalia National Ahly waliandika barua kwa shirikisho lao kuwaomba wachezaji wao wasiondoke, na kweli hawajaondoka. Mamelodi the same, unaelewa? Kwa hiyo kupata taarifa hii ya shirikisho, nizungumze dhahiri kwamba nimefurahi na nimependezewa kwamba kweli wao ni wazalendo wa kweli, wanaitakia mema vilabu hivi, kuwaruhusu wachezaji wao wa klabu ya Simba na Yanga au ya Simba kurejea Tanzania baada ya mchezo wa kwanza tarehe 25, tarehe 23 tutakaocheza kesho kutwa, kurejea mapema ili kuungana na vilabu vyao kwa ajili ya kufanya maandalizi mema kuelekea mchezo huu. Klabu ya National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa sana ambayo ni idude. Ukipambana National Ahly maana yake unapambana na nchi ya Misri, kwa sababu taifa liko nyuma yao. Kwa hiyo sio timu ndogo, hata maandalizi yake yatakiwa makubwa sana. Maandalizi makubwa yaende beyond. Ndio maana unaona hata waziri anaingilia, ana support, atoa support huku na huku, kwa sababu anajua ukubwa wa hivi vilabu ambavyo tunakwenda kupambana navyo. Sio jambo dogo na sio rahisi kuwatoa. Kwa hiyo binafsi ni jambo la heri na kushukuru kama watarejea wajiunge na wenzio pale visiwani Zanzibar, kwenye viwanja vya kwenye visiwa vya Karafuu ambako Simba itacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman na dhidi ya JKU kama ratiba haitobadilishwa. Atakapokuwa kule visiwani Zanzibar, Simba itacheza michezo miwili ya kirafiki kwa muda ambao mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Itacheza na Al Hilal Omdurman, itacheza pia na JKU. Tuiombee klabu yetu ya Simba tusipate majeraha kwa wachezaji wetu, tuwaombee wamalize kambi yao kule salama bila kupata majeraha wala bila kupata mushkeli yoyote, then warejee vyema hapa Tanzania au Tanzania bara kujiandaa mchezo wetu wa mwisho wa CAF Champions League robo finali ya kwanza siku ya 29.
Daktari, tulia, mimi mkubwa namalizia shughuli. Bwana, sasa hivi watu wanauza jezi za National Rally na passport. Watu wanauza jezi za Mamelodi na passport. Tamko la waziri kama limeleta sitofahamu kwa baadhi ya watu, wamelikubali wengine hawajalikubali, la kwamba mashabiki nyinyi wa Simba na Yanga muwe wazalendo. Hivi uzalendo wa Simba na Yanga ni huo kuto kupokea wageni, ama uzalendo kwako na mimi ni kitu gani kwa vilabu vyetu vikubwa viwili?
Uzalendo anazungumzia Mheshimiwa Waziri ni kuto kuuza silaha kwa mpinzani, kwa adui. Wakati Simba acheza na Kaizer Chiefs ya South Africa hapo kwa robo finali, Rais wa Yanga Hersi Engineer alivaa jezi ya Kaizer Chiefs, akawapokea Kaizer Chiefs, akaonyesha mpaka hoteli, akawapa mpaka gari. Huo ni usaliti. Kwa nchi za Kiarabu unapigwa bastola ya ubongo wa dharau, unakufa hapo hapo. Unanielewa? Kwa kiongozi kama yule hakupaswa kufanya vile. Huo ni usaliti mkubwa wa taifa lake Tanzania, kwa sababu Kaizer Chiefs yuko South Africa. Akifanikiwa Kaizer Chiefs haifanikiwi Tanzania, lakini ikifanikiwa Simba inafanikiwa Tanzania. Lakini pia wakati Simba anacheza na Orlando Pirates, msemaji wao aliyekuwa msemaji wao Haji Manara alishavaa jezi ya Orlando na akatoa hamasa kwa support ya Orlando. Lakini pia rais wao Hersi Engineering alishawahi kuongea na klabu ya RS Berkane na wachezaji wake kuwapa mbinu za kuiua Simba wakati tunacheza nao kwa robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo rais anazungumzia usaliti ndio huo hapo. Waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro anazungumzia usaliti ndio huo. Kikundi cha mashabiki baadhi wa Yanga Afrikani ambao wanajiita mashabiki maarufu, Jimmy Kindoki, Akilimali Makame, Danny Yanga, White Mapesa, walishawahi kwenda kupokea wageni na jezi zao pale airport ya Mwalimu Nyerere zaidi ya mara tatu, wakawapokea na wakaonyesha mbinu na uwanjani wakajaa kwa support. Huo ndio usaliti ambao waziri na serikali wanaozungumzia. Kwa Hiyo ile kauli ya waziri, kuna watu amewaelekeza. Unaweza, kuna watu wamewalenga ambao ndio washamba wa nchi hii wanajulikana. Klabu ya Simba hujawahi kuona kiongozi wote wa klabu ya Simba kavaa jezi ya timu pinzani. Wamecheza na klabu Afrikeni hapo. Shona tumevaa jezi ya Afrika Afrikeni, wamecheza TP Mazembe hapo, washacheza na CR Belouizdad, wamecheza vilabu vingi tofauti tofauti, lakini hakuna kiongozi wa Simba official ukaona kavaa jezi ya timu fulani akaenda kwenye media kuongea tusupport hawa. Ni ushamba na ujua na upunguani tunasema. Kwa hiyo mwalimu Mheshimiwa Ndumbaro, sisi watu wa klabu ya Simba tunamsupport. Agizo lake tumelipokea. Mimi binafsi siwezi kuvaa jezi ya mpinzani kwamba nikavaa jezi ya Mamelodi, siwezi kuivaa. Na jezi yangu ya Simba sikio itakuwepo uwanjani. Na jezi yangu ya Simba si support Mamelodi. Nimeenda kuangalia mpira sababu mbali na ushabiki wangu mimi ni mchambuzi wa mpira bora kabisa, football pundit and analysis. Kwa hiyo nakwenda kutetea kibarua changu, nakwenda kuangalia mifumo pale tactically kabisa Mamelodi na Yanga ambavyo wanacheza pale, na hatimaye namna gani ambavyo mmoja kazidiwa na mmoja kafungwa. Nini kimepelekea huyo kazidiwa kafungwa, ili baadaye kuna kipindi bora kabisa cha Cross Dongo ya Global Radio Global TV Jumatatu asubuhi nipite nazo. Kwa hiyo binafsi sitovaa jezi yoyote, ila nitavaa jezi ya Simba kama Mtanzania na nitaingia uwanjani. Kwa hiyo wale ambao nitakuwa mzalendo, wale ambao kazi yao kupokea wageni wakome kuanzia leo.
Hapo utakuwa mzalendo. Mbona kama waziri atawakomoa hivi?
Kuanzia leo mkome nyie mnapokea pokea wageni. Kuanzia leo mkome nyie mna support wageni. Kuanzia viongozi wanapokea wageni na mashabiki mkome.
Lakini wanasema mlianza nyie dokta.
Rais amekataa, waziri amekataa.
Wanasema mlianza nyie kwenye mchezo na Mazembe 2000.
Wameanza wao mwaka 93 Benjamin, uwanja wa Uhuru hapa. Mimi nilikuwepo, nilikuwa mdogo mdogo kipindi hicho. Simba dhidi ya Stella Abidjan ya kutoka pale Ivory Coast. Tulikubaliana kama taifa tusapotiane, Simba na Yanga tuungane. Nzuri.
Mapema.
Wao wakasema sawa, tukuje kwa support. Tumeingia kwenye mchezo uwanja wa Uhuru, nakumbuka mgeni Mwinyi, Rais Mwinyi alikuwa mgeni rasmi pamoja na Profesa Sarungi alikuwepo miaka hiyo, alikuwa waziri kama unakumbuka. Tundu Antipas Lissu alikuwa hajawahi kuwa, alikuwa hajulikani kwenye nchi hii, lakini alikuwepo siku hiyo kwenye tukio. Tumepigwa goli la kwanza wakati kushangilia. Goli la pili tumepigwa, wakainuka, jamani, uzalendo umetushinda. Yanga wakaanza kututombea mwaka 93. Kwa hiyo usaliti walianza wao, lakini nakupa historia nyingine. Kuna mwaka Yanga alienda kimataifa kucheza michezo ya kimataifa, akawa na majeraha wengi. Klabu ya Simba ilitoa wachezaji watatu kuwapa Yanga, wakaisaidia Yanga Sports Club.
Monja Liseki mmoja wapo.
Monja Liseki mmoja wao, mwingine
Dokta anamkumbuka. Abdulasali nani sijui mmoja.
kaka, hiyo Simba mapenzi tunao, tumeanza zamani. Hao wenzetu wanafiki ni wanafiki, alimunafiki salasa tu. Qur'an imeandika mnafiki na sura tatu, akisema hatekelezi, akiahidi hatekelezi, akisema asema uongo. Huyo ndio mnafiki. Yanga wanafiki, tulikubaliana 93 tushirikiane, wao wakatusaliti uwanjani, tumepiga bao la pili, wakatuambia uzalendo umetushinda, wakatuzomea.
Dokta, ni kwanza kizushi.
Lakini juzi juzi hapo umeona wao ndio viongozi wao wameongoza kusapoti wageni na kuonesha mbinu na silaha. Ilifikia mpaka yule Karikonji Ashura Cheupe, nadhani unamjua, msemaji wao, aliyekuwa msemaji wao Haji Sunday Manara, akaanza kuambia, oh, chungeni sana IC za uwanja Taifa, msiende na maji msitumie maji ya mule. Oh, wanafanya spray. Nani anafanya vitu kama si watu wa Yanga hao? Watu wa hovyo kabisa ambao Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Damas Ndumbaro ndio anawalenga hao. Lakini kwa sababu ya protocol za serikali hawezi kusema nyie Yanga, atasema atazungumzia wote Simba na Yanga. Lakini ujumbe umefika na Ngogo wa kijana ameshapata ujumbe kwa lini?
Sawa, wewe kama shabiki wa Mokoena.
Mimi
Mokoena ni uhuru, ni mchezaji yule wa
Mokoena tena?
Mokoena?
Afrika. Mchezaji wa Afrika.
Niambie.
Ikatokea umeenda kuwasapoti wapinzani wao. Dakika ya 3 Mokoena kwenye kamba. Tunasikitika, tunainuka.
Mimi nitasikitika.
Shukrani sana. Hiyo haipandi.